Ningeunga mkono kabisa kwa sababu wananchi wa kawaida ndio wanaumia, na hii BBI ikipelekwa bungeni haitapitishwa hiyo, wataivuruga vuruga na hiyo story ishe hivyo.
Kwa upande kwangu mimi sioni umuhimu wa hii kitu kwenda kudiscussiwa pale bungeni, ili hali inafaa iletwe kwa wananchi ambao ndo wataamua, wapige kura maoni, waamue, wachague kwa haki yao, wasije wakasema mwishowe hatukuambiwa ama hatukushirikishwa upande wa kuchagua. Itakuwa ni muhimu sana zaidi kwao wao wenyewe wakiamua wapige hiyo kura yao maoni kwa upande wa kwao. Wenye wanasema wataangusha waangushe, wakipitisha wapitishe. Lakini wakati kijua kama ni kura walipigie hiyo BBI. Ukiangalia mambo mengine sasa, nikiangalia siasa ziko mingi, siasa upande wa BBI, wengine wanaipiga, wengine wanaipinga, wengine wanaipendekeza, lakini itakuwa fresh sana kama kutakuwa na wananchi ambao watapewa nafasi waweze kujumuika na waweze kutoa maoni yao na waweze kuchagua chaguo ambalo la kwao, ili mwishowe in future sio akasema hatukushirikishwa na wala hatujui.
Kama Building Bridges ni kitu ambayo ililetwa na president ambao ni ya kuunganisha Wakenya, awachane Wakenya wa make decision na wahusishe viongozi wa kisiasa, kwa sababu kama ni masuala ya uongozi iko in line with politicians na Wakenya, na kila mmoja maoni yake yanafaa kuwa respected. Mi naona Building Bridges initiative kama haitafanya kazi ambayo ilikuwa imeletewa ama hii agenda kama haitakuwa mzuri, naona ya kwamba warudi tena on drawing board wailete vizuri.
Naam, asante sana kutoka studio hii leo tuko hapa katikati ya jiji la Machakos ambapo tumeungana na
Naam, kidogo angavu imetupiga chenga kule Machakos, kwa hiyo tutarudi baada ya muda usio mrefu kuweza kupata maoni, lakini nafikiri mmeona Wakenya wanazungumza masuala tofauti tofauti. Najua muda unasonga, lakini kuna vitu vya maana tungependa kuvijadili. Kwanza ni swala zima la waziri, kwamba tumejua uongozi ambao uko madarakani kwa sasa, mawaziri ni wataalamu na sio wabunge tumeweza kuwateua. Baadhi ya maoni mliweza kuyapokea, wananchi wamesema tuchanganye, twende bungeni na pia tupate wataalamu. Anayekuwa mbunge anakwenda zake kuwa waziri, lakini bado ile hela ambayo anaipokea ni ile ile ya ubunge, sivyo? Ndio baadhi ya maoni naweza kuyazungumzia. Hili mlilipokea vipi? Tueleze nini kilichangia masuala kama kupitia Wakenya mliozungumza nao.
Sana sana Rashid, hiyo ilitokea kwa sababu ya vile uchumi iko na watu wanasema punda amechoka. Sasa kuanza kupata hizi ma positions nyingi, mbona tusirudi vile tulikuwa hapo mbeleni, ambayo wabunge pia wanaweza kuwa ministers. Lakini kuna vitu kama mbili au tatu hivi hapa. Ya kwanza ni hiyo tu ya kupunguza mizigo ya positions ngapi ambayo ziko. Ya pili ni ya kwamba sasa wewe ukiwa member of parliament na unakuwa minister, uko hapo bunge na unaweza kujibu swali na maswali ya ministry yako kwa sababu tayari uko kwa bunge. Si lazima
Kwa muda unaofaa. Kwa muda unaofaa, si kwamba tukusubiri tukwambie, uko pale pale ndani ya bunge.
yes, kweli. Sasa tukasema kuchanganya hawa, tutakuwa na wengine wataalamu ambayo wataletwa. Tuseme president ameangalia kwa wale wamechaguliwa na anataka mtu ambaye anataka kuhusisha juu ya fedha, na aoni mtu ambaye ako na hiyo ujuzi sana, anaweza kuleta huyu kutoka nje. Lakini akiwa hivyo sasa atateuliwa awe mjumbe, mbunge, ili sasa anakaa ndani ya bunge. Wakati ya maswali ikifika, yes, is inaitwa ex officio au nominated, I mean ex officio.
Japo si mbunge rasmi, lakini yuko ndani ya bunge. Ex officio. Naam.
Okay, sasa ako bunge. So sasa wabunge hawataanza kuanza kuita hao watu waje, wako huko ndani tayari, wanaanza kujibu ili wananchi wajue hiyo ministry inaendeleaje, na yeye ni moja ya hawa, wataendelea na hiyo kazi hapo tu ndani ya bunge. Hakuna haja kwenda kwanza in and out of parliament. Hiyo ndio vitu ambayo tuliposikiliza wananchi wakisema, tukasema haya sasa wacha turudi kitu ambayo itatusaidia kama nchi, na hiyo ndio tumependekeza hiyo.
Kumaanisha kwamba labda wataalamu peke yake kwa kiasi fulani wana kama tumefeli, hatupati majibu ya haraka haraka.
Hiyo ni kweli kabisa.
Naam, tuje kwa wawakilishi wadi, manake wao pia baadhi yao walikuwa na tabasamu baada ya ripoti hii kuweza kuzinduliwa rasmi.
Nini kilisukuma kwamba kidogo kuna mgao ambao watakuwa wanasaidia wao pia kuangalia elimu na inavyoendelea katika zile wadi zao?
Asante Rashid. Kwa yale mambo tulipata kutoka kwa wananchi, one of the common things tulipata ni juu ya development. Watu walisema ile discrimination tunaona kwa national level, kuna mawards in this country hayajawahi kupata development. Sasa ndio walikuwa wanasema muangalie muone itakuwaje kama hata hatukupigia ama governor fulani ama president fulani anafikiria hatukumpigia kura, lakini ni our right tupate development. Ndio walikuwa wana propose pesa zipeanwe kwa ward, lakini vile unajua tuna serikali mbili, national and county, so na hizo ndio zinapata pesa. Sasa ndio tukaangalia tukasema tutatatua hili jambo aje. Ndio tukasema tukapropose kila administration, that's 5 year period, iwe jukumu lake kuensure kila ward imepata development. Ndio sasa tukaweka hiyo 30%.
Tuweza kuendelea kusafisha IEBC tu kwamba wale waliopo tusafishe kidogo, atakayekuja kama mwenyekiti sio lazima awe na ufahamu ama awe ni mwanasheria, anaweza kuwa ni mtaalamu tofauti ambaye ana tajriba ya miaka 15. Hebu tueleze haya maoni mliyapokea vipi? Maanake tayari uliona baada ya ripoti kutolewa, waliita mkutano IEBC na wao wenyewe wakasema kwamba sisi tupo mpaka mwaka 2020,
Haya, hiyo ni kweli.
sivyo?
Hata wewe mwenyewe tukianza kuongea juu yako kwamba kazi yako inaenda, si utaanza kujitetea Rashid. Pia hiyo ni hivyo, lakini tunasema kitu ya kwanza tulichaguliwa kama jopo ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya elections. Hiyo election ndio imetupatia shida, na tunasema hawa hiyo kamati ya IEBC iko na shida, na wananchi wanasema iko na shida, hawa ndio wako na shida.
Naam.
Tukajadiliana, tukajaribu kuona vile wananchi walisema na ile advice tunajaribu kupatia press the principles, tukaonelea vile wananchi wametuambia ni ya kwamba ni afadhali hata kama hawa wako sawa, ni afadhali tuanze upya, ni afadhali tu hiyo ndio yes, tuanze upya ili hakuna mtu mwingine anaanza kusema hapana, tuko kwa hii shida kwa sababu ya hawa.
Na hivyo ndio walitaka kwamba tuanze upya ndio tuondoe zile tashwishi zilizopo.
So tutoe hiyo yote tuanze upya. Hiyo ndio kitu ambayo wananchi walipendekeza, tukasema wacha tupatie vile vile iko. Sasa wakaanza sasa kuongea juu ya hizo vitu zingine details, ambayo tukasema tusiende sana into the details, tuone tu vile tulielezwa na wananchi, alafu tuachilie hapo.
Tuweza kuzungumzia labda, na asante kwa maana kwa kumalizia kwa swali la mwisho kwako daktari. Ile hoja kwamba ilikuwa tetesi, lakini vile ambavyo ameweza kuzungumzia profesa ni kwamba kupunguza mzigo. Kuna wengi ilikuwa walifikiria kwamba Wakenya watasema tupunguze baadhi ya nyadhifa za uongozi, kwamba labda kuna wakilishi wadi, kuna mwakilishi mwanamke, kuna mbunge, kuna seneta, kuna gavana, nini. Hayo ya kujitokeza mkiwa mnachukua maoni.
Rashid, vile Wakenya wanafahamu, hata wewe na mimi, pesa nyingi ile ya nafikiria inatokeza kuja kusema kupunguza mzigo ni corruption. Wanasema a third of the money budgeted inaenda kwa mifuko ya watu, na kuna vitu vingine ukiangalia the amount of money utasave itakuwa nyingi kupita hata hiyo ya mshahara. Na hata Wakenya wakisema hivyo, pia walisema wanataka kuwa represented. So walikuwa wanatuweka hiyo, wazungu wanasema catch 22. Ndio tukaangalia tukasema wacha kwanza tuende kwa wastage in government. Na hiyo ukiangalia mtu kwa mfano akiingia ofisini, hata viti vikiwa vipya vinatolewa, vipya vinanunuliwa. Hiyo ni gharama ya juu sana ukiangalia every office. So ndio tuliona wacha tuangalie the various aspects pesa inaweza kuwa saved plus hiyo budget, hiyo budgeting for corruption, ndio tuanzie huko.
Because of hiyo Wakenya wanataka representation, pia wanataka mzigo ipunguzwe.
Weza kupunguza. Asante sana kwa nataka kuzungumza na John Wanyama kuchangia hii mada, lakini nafikiri hajaweza kupatikana. Kama John Wanyama yupo anaweza kumalizia kutoa maoni, ama tuende Machakos alafu tukirudi tupate kauli moja moja za wageni wetu, alafu tuwatakie kila laheri huku wewe na mimi tukaendelea kuisoma ripoti ya BBI. Na bila shaka nafikiri tunaisubiri kuweza kuipata. Kwa kumalizia tu the national ethos, kwa kumalizia tu maoni yako ni yapi kuhusiana na hizo?
Ningependa kusema vile tuli go countrywide, tuliambiwa na Wakenya na sisi tulijionea, every county watu walikuwa wanasema familia ina shida. If you go, families are broken down. Na as a country ndio sababu tunakuwa na hizi shida nyingi, tuseme corruption na nini na nini. Ndio tukaona lile jambo the two principles walisema juu ya national ethos ni jambo central for building a new Kenya. Lazima tuwe na character kuanzia kutoka kwa family, ile tunajua ni character ya utu, character ya integrity, character ile inasaidia kujenga Kenya ile Kenya tungetaka ya character mzuri.
Naam, kumalizia Profesa.
Kuongezea tu hiyo, nafikiri hii ni task force ya kwanza, task force ambayo imepatiwa jukumu ya kuangalia hali ya maadili. Hatujakuwa na ingine ambayo ilipatiwa hiyo kazi ya kuangalia maadili ya Kenya, national ethos. Na tulipoanza kuangalia hiyo, tuliona kwamba kweli tuko na maadili ya ki tribes. Kila tribe iko na maadili yake, lakini hatuna ile ambayo inatulete sote pamoja tuwe kama Kenya. Na hiyo ndio tulikuwa tunatafuta. Ni nini ambayo inafanya mimi na wewe tuseme mimi ni Mkenya?
Naam.
Na kama kitu inafanyika nasema sitafanya hii kwa sababu mimi ni Mkenya. Mkenya haifanyi hii. Hiyo ndio kitu ambayo tuliangalia vizuri.
Naam.
Na mimi nataka Wakenya waiangalie hiyo vizuri sana kwa utaratibu, ili tuanze tuje pamoja, tuanze kusema Mkenya ni mtu ambayo hafanyi hii na hii na hii.
Kwa utaratibu wanapokuwa wanasoma. Naam. Naam.
Mkenya ni mtu ambaye anafanyanga hii na hii. Hiyo ndio kitu kubwa sana, na tukipata hiyo hata ufisadi itaenda chini kabisa.
Shukran sana na asante sana Profesa Morompi Ole Ronkei, asante sana Daktari Florence Omosa. Tunamalizia mada yetu ya leo ya BBI kwa sasa, na tukirudi tutakuwa tunakwenda sehemu zingine kuweza kuangalia yale ambayo yalipewa kipaumbele. Nasema asanteni sana kwa kuja. Inshallah tuendelee kuisoma ripoti, tufanye maamuzi yetu sisi wenyewe, maamuzi ya busara, tukizingatia vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo.